You trust in God, your relationship ita last. Kitu ya pili, yeah, lazima ukuwe na mapenzi ya dhati. Happens to me during the termination. Do you think it's a good idea? Akamwambia babe,
Huyu ni mtoto, kama nina get it right, huyu ni mtoto wa boss wangu.
Kimeumana.
Unaona? Leta hii simu yako usiende kwa kudelete hizi message.
Inge happen, bro.
Niambia on these circumstances ndio nilipata mimba. Umepata huyo mtoto hata akiwa remorsive mahali ati imekuwa hivi na haiku inatarajiwa kuwa hivi. The girl is not even remorsive. And I can see attitude yenye una handle hizi maneno nayo, you are there fully. Fully you are there.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Have you tried calling her?
Let me just call her right now.
Mbeleni ulikuwa umejaribu kumpigia?
Alikuwa mteja. Hashiki.
Hello.
Hello, my daughter.
Hi, Dad.
How are you doing?
I'm fine. How are you doing?
I'm good.
Okay.
Kwani uko wapi?
Kwa nini? Okay, nilitoka kidogo.
You know I'm at home.
Sikuwa najua hiyo.
I'm at home and I didn't find you, so I was wondering kwani uko wapi?
Dad, mimi niliamua tu kuenda.
Ulienda wapi tena?
Niliamua tu nitoke sababu mama ananipea stress huko, sikai na amani. Alafu mimi ile siku yenye nilikuwa nataka kuongea na mama hakuwa anakubali, akamwambia mambo zake. So mimi nikaona hata ukikuja you won't believe. Me just decided kuenda.
Na si ukuje basi tuongee maneno. Kuja tu.
Mimi daddy sioni kama nitaweza kukuja.
Na uko wapi haswa? Si nikutumia si ukuje tu hata kama ni sahi tuongee. Tuko na wale watu ulinipea namba yao, tuko nao hapa, wale kina Samaritan wako hapa.
Unaona sasa tena mmeita watu wa media. Daddy, mimi nilikuambia watu wa media ndio wameniharibia maisha yangu, lakini wewe daddy hutaki kunisikiza.
Lakini hapa hapa umekosea. You know, I feel so disappointed after I've been there for you. Hakuna kitu umeitisha nikakunyima. Then I hear that you're pregnant. You have disappointed me, my daughter. Hapo ndakwambia cha ukweli, I'm feeling so disappointed.
Sasa mimi daddy hutaki kusikia part yangu ya story.
No, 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 I'm very disappointed. You just come tuongee ukiwa hapa. Is it possible?
Sasa sioni kama nitakuja. Mimi am okay where I am.
No, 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 no. Ah ah.
Kama mimi mnaona kama si uko niki kwa familia yenu, ma'am ndio huyo anakuambia mambo za uongo.
Hapana.
Na wewe unataka kuamini.
Hapana. Sijasema wewe ni mbaya. Sijasema wewe ni mbaya. Nimesema wewe kuja tuongee maneno iishe leo. Hakuna vita, hakuna vita. Kuja tuongee, kuna mtu anakuuliza. You are my daughter. Nobody will ask you no question. You just come.
No, me daddy, I don't want to come when mom is around.
You just come. Nobody is going to ask you any question. You just come.
Unless daddy kama utakuja huku tuonane na wewe, mimi tunaweza ongea na wewe, lakini mimi sikuji home.
Uko within Meru?
Eh, niko Meru town.
Mimi nilikuwa nataka ukuje saa hii.
Mimi sioni kama nitakuja daddy, mimi sitaki kukuja. Kwanza umeita watu wa media. Mimi sijui kwa nini umewaita.
Unajua wewe ndio
Sambaratisha maisha yangu.
Hapana, fanya hivi. Uko wapi haswa?
Mimi niko Meru.
Uko Meru? Mimi nitaka ukuje ili tusuluhishe hii maneno.
Mimi daddy sioni, sikuji.
Nakwambia kuna mtu atakuuliza. Wewe kuja tu.
Daddy wewe mbona usikuja? Mimi tuongee nikwambie, alafu wewe uende usikize mama.
Eh.
Yani tupatane na unaona sasa mimi sitaki hata kuongea kwa hao watu wa media. Sitaki hata kukuwe na vurugu huko nyumbani. Mimi naona tu mkae huko, mimi nikae huku. Mimi I will
Wacha basi. Wacha basi nitakupigia. Wacha basi nitakupigia.
Sawa.
Na umesema uko wapi?
Mimi niko Meru, niko kwa rafiki yangu.
Sawa.
Huyo msichana wako hata ni mwongo. Aliniambia kwa aunti yako.
Tena yeye kwanza. So Samaritan.
Wewe alikwambia kwa wapi?
Jana usiku nilimpigia simu around saa 4 kumuuliza kwa nini amechelewa hivyo, aliniambia kwa aunti yake.
Na ameambia babake kwa wapi?
Amesema kwa rafiki yake saa hii.
Now, what is the solution to this problem?
Hata sijui. Ma Brenda.
Unajua hii issue imekuwa issue kubwa sana na sijui hata kama amesema kama anakuja ama hakuji.
Hiyo ni kama amesema hakuji. Lakini wacha nimpigie. Wacha nipatie dakika zingine kidogo alafu nimpigie.
These 3 days have been very hectic. Very hectic to me. The Samaritan, I wish we can see this thing tukiwa very much open-minded. Let's not discuss Brenda as if we are addressing a minor. That's a grown-up. At 21 years old, that's a grown-up. But with these tendencies, uko wapi? Niko, daddy sitaki kuja, daddy sitaki nini. Nitafanya nini? I have some, niko na watoto wengine nafaa kushughulikia. The dead man anaweza establish authority into that girl's head. Niye huyo nikaa nampembeleza. What am I supposed to do? Nafaa kufanya nini?
Unajua ubaya ni kulea mtoto ni kama unambembeleza, that is the problem. Kama babake ndio huyu, hiyo ndio maneno yenye anafanya.
Nimeuliza tu the authority in this house, mwenye anafaa kuestablish authority on that girl's head, niye huyo anakaa kana mpembeleza. Nikiongea mama mam ni mbaya, ameenda, amehama. What am I supposed to do? You have been here. Nimekaa nikimuuliza hii mimba ni ya nani? Hii mimba ni ya nani? Leo, kesho, kesho kutwa ni ya Godi. Godi akiulizwa si hivi, ni aje? Here comes the dad. Anataka kunizingizia kila kitu.
Mama Brenda, huyu mtoto ni wetu sisi wote. Samaritan, ambao kuna kama tuna unaweza uma. Tukiongeanga hii maneno sijui sasa.
Hatuko tumekuja kukula. Mimi am not so much.
Karibu, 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 karibu.
Me, I want to know what is the solution to all this. Amekwambia anakuja Brenda mwenyewe.
Hiyo ni kama hataki kukuja. Anasema hataki kuongea pahali mama yake yuko.
Yeye alikwambia kwa aunti yake?
Yes.
Yeye anakuambia kwa beshte yake.
Niambia kwa beshte yake. So
Ni mgani mwenye anasema ni wapi kwenye anasema?
Hasemi haswa penye exactly penye yako, but anasema ako within Meru town.
Is this the way you're going to solve this matter?
Ma Brenda.
Yes.
Nikuacha uangalie mtoto. Mbona hii maneno inafanyika?
Huyo mtoto uliniachia akiwa na umri wa miaka ngapi? Nimemlea mpaka amefika hapo.
Ndio.
Na if kani ni mimi ningekuwa shida, huyo mtoto angekuwa amefika hapo.
Lakini unajua ndio nimeacha hapa uweze kumwangalia. Mimi siwezi kuwa Niko huko na niko hapa.
I wish tunaweza elewana hii kitu. I wish you understand me. Na hata wewe Samaritan mniangalie tu and try to understand me. Na muangalie mambo with perspective yenye naona nayo. Brother is 21 years old. That at 21 years old. That's not a minor. So hatuongei eti kuhusu mtoto mwenye alirepiwa. And if it was rape, angeniambia.
Tumekuwa tukiongea naye hajaniambia mambo za kuwa na boyfriend ama hizi maneno kama hizo.
Better still, haliwe mnaongea na yeye. Mimi nikimwambia kila kitu, brother, boyfriend yako anakuanga wapi? Daddy aliniambia ni siku ya daddy alisema mimi sikuangi hivi, mimi sikuangi vile. Wewe mwenye alikuwa na confide na yeye wewe, how far did you help?
Mimi hajai niambia mambo za boyfriend pahali. Sisi tunaongea mambo za shule. Kenya anahitaji ananiambia anahitaji hiki. Lakini mbona wewe uko karibu na yeye huwezi ongea na yeye, mwambie kuna mambo, kuna mipaka hafai kupita.
Ningemwambia.
Ama hizi tabia ametoa kutoka kwako.
Tabia zangu zenye anaweza toa kutoka kwangu ni kama gani? Tabia ya kwanza ni kupata mimba. Mimba zenye nimewahi pata ni za nani? Ni zako. Na ndio watoto nimekuzalia.
Wa Brenda.
Ako na boma, ako na nini? Me, I wish you can understand me. Mwangalie vitu on perspective. These are 21 years old we are trying to address here.
Naona umeniangusha hapo.
Nimekuangusha wapi?
Kwa sababu mimi niko pale kazini. Si nilikuwa huku 4 months ago.
Explain it to me. Tell me. You failed here sababu wakati ulikuwa unafaa kufanya hivi, ulifanya vile. Ndio maana ikakuwa hivi. That one I can understand. Hawa watoto wameikuja hata wakakupigia simu wakakwambia mam hayuko nyumbani.
Je, mimi wakati sasa siwezi piga basi, nitapiga saa 5 ya usiku simu kweli?
Every time yenye utoka, hawa watoto wakoje? Wako sawa. Mbona tusiaddress hii issue ukiangalia brother now is a grown up. Ukweli ni mtoto wangu, lakini still can outsmart me. Vile amekuwa outsmart hata wewe.
Hapana Mama Brenda. Ulikuwa unafaa kuwa wewe ndio unamwangalia.
My friend, ukweli
You are supposed to be the good example here.
And I'm good example.
Hii maneno imetokea wapi basi?
I am a good example.
Ilikuwaje akapata mimba? How?
Baba Brenda, one thing, tuelewane. Mimi huyu msichana hakuna wakati amekuja akaniambia mom, I'm raped. Sijui nini, I was drugged. It have not come to that. Samaritan, you have been here. Huyo msichana hata amebother, huo ameona muhimu hata siku moja kuniambia on these circumstances ndio nilipata mimba. Umepata huyo mtoto hata akiwa remorsive mahali ati imekuwa hivi na haiku inatarajiwa kuwa hivi. The girl is not even remorsive. And I can see attitude yenye una hado hizi maneno nayo, you are there fully. Fully you are there supporting her to blame me.
Hapana, wewe ndiye niliachia.
To show her she have not failed, your mother have failed.
Hapana.
How?
Wewe ndiye niliachia mtoto. Je, mimi nimekuwa nikipigiwa simu na marafiki zangu. Wananiuliza tunaona bibi yako kwa mtandao, kwani kunaendeleaje huko?
Nikifanya nini?
Unajua kwenye mimi nafanya kazi. Sasa unaona hiyo ni maneno gani tena?
Fine, hayo yote uliyaona. Na yote, and I thought umeniambia uliita huyu mtu wa kuexplainie. Vile imekupata off guard, ndio ilinipata off guard. Umeiniona mahali pengine isipokuwa kwa hii boma yangu? Kuna mahali pengine uliniona huko kwa barabara?
Unajua mama, mimi sifuatanangi na wewe kwenye kote unaenda. Mimi sifuatanangi na wewe, so I don't know kwenye unaweza kuwa. Me, I'm here to know what is the way forward. Because mimi hata nitajitoa.
Hautajitoa virahisi hivyo.
Because there's no you can close the door, the gate for me. Alafu na expect nitoke hapa ati nini?
Niliambiwa sababu yako ya kuitwa hapa leo. This man alikuja jana. Hata haja relax to an extent and to an extent, I'm sorry to say. To an extent. Naona as if you know these things better than I.
No.
To an extent, mi naona as if you know them better than I.
Mimi sijakuwa hapa, wewe ndio umekuwa hapa. That's why nimeita
You are so aggressive. You are so violent.
Mama Brenda, What have I done again, Mama Brenda?
You are so violent. Kwa nini sasa? Me, I thought, mi nilifikiria ati ukikuja hapa, you approach these things with a Sober mind. Tujue shida iko wapi.
Ndio najaribu tufanye hivyo. Si mbona ulikuwa mbona unakataa hii maneno yote tumalize? Si mbona unakataa?
By the way, I could be very answerable. Naweza kuwa answerable sana na nisikie ukweli, I'm very much answerable. Kama tunaongea kuhusu mimba ya a minor. But when we are addressing issues over 21 years old, that person is answerable to his own, to her own acts. Na tu ndio maana nakwambia to all this, mi naona nika unaelewa hii mambo vizuri. Sababu huyu mtoto, these are 21 years old. Lakini unataka kunizingishizia makosa yote yake ikuwe ni mimi. I don't understand vile mtu ametoka kwa sheria ya boma yako na uko pale tu kimpigie simu, mam uko wapi, mam uko wapi, uko mam. This is a mom to be. This is a mom to be. Mbona usishike simu upigie huo msichana wako na umwambie there is authority in this house yenye inafaa kufuatwa?
Wacha nimpigie.
Why do you just try to kuput authority
Aya.
The problem with Brenda is that you ni kama huyu msichana ni kama umemtoni ama umemwonyesha.
kwangu mi?
Hapana, mimi I'm just being a supportive dad.
How can you support a daughter who's pregnant?
No, I'm not supporting her, but I've always been supporting her.
And her being pregnant, how is it involved with her mom?
Because I left her under the care of the mother. And I'm surprised that now she's pregnant.
Na nĩ ingĩrona very much necessary, nĩ ingĩrona wĩna kĩhoto if eti Brenda is pregnant na ako form 3 au ako form 4.
Wacha nifanye hivi.
That a full grown up at 21 years old.
Ah, sitambembeleza tena. Wacha nijue kwenye yako. Na asipokuja nitajua venye nitampata.
Vizuri, na tuseme hapa na Samaritan, hata wewe unisikilize.
Ah, wacha nimpigie tena.
Brenda ni 21 years old.
Eh.
Uliniachia Brenda akiwa na miaka ngapi?
Miaka 3.
Miaka 3. Miaka 3 sijang'ang'ana kulea au nimeng'ang'ana au sijang'ang'ana. Where have I failed? Nimeng'ang'ana ukweli. These are 21 years old. Si ile siku nilikuwa nampeleka pale kindergarten na namchukua jioni. Anarudi hapa, anarudi hapa. For your information. Vile unakaanga hapa hata miezi 3 kaa hujakuja. Wacha nikupe two things za Brenda zenye hujui. One, your daughter is a hypocrite. Second, a very arrogant girl. That's your daughter and that's what you are dealing with.
I've not seen that side of her yet.
That side I know.
Because most of the time you're interacting over the phone. Tunaongea kwa simu tu mara mingi.
And you never avail yourself kukuja hapa kwa familia. Wewe uliniachia familia ukaniachia mzigo yote. Wewe kazi yako mwenye alikwambia the cardinal rule of a man ni kuleta pesa nyumbani watu wakule wakunywe. You are a parent also. Adimika kama mimi. Kama amepata mimba because of my own failures, no, you are failed also. Kangekuwa na mzazi mwenye amesimama, basi angekuwa na mimba.
Wacha nimpigie, wacha nimpigie maneno basi tumalize hii maneno mara moja. Sawa sawa Mama Brenda, wacha nimpigie simu tena. Juu hajaniambia kwenye yako haswa, ameniambia tu ako within Meru Town na mimi sijui.
Cha muhimu ni ati nilimpigia simu jana usiku na alisema kwa auntie yake.
So you're both being lied to.
Mimi hata nimesikia na yeye ati kwa friend yake. Mimi hata nao marafiki sijai.
Wacha nimpigie sasa, ataniambia kwenye yako.
If you're not going to be tough parents, huyu mtoto anaenda kuwakalia na anaenda kufanya vitu zingine hujaielewa.
Hey Brenda, where I'm asking, where are you right now? Where are you right now?
I'm at my friend's house.
No, which friend exactly? Which friend?
Daddy, hata hujui marafiki wangu wote.
Do you know if you're not going to come home in the next 1 hour, I'm going to track your number where you are and I'm going to get you.
Dad, I just want you to come so that we
I am not coming. It is you're the one to come. I'm the one who is your father.
It's okay, Dad, but I need
I'm hearing that you are pregnant. I am here home for holiday. I can't see you. You're telling me to come and see you. I'm not. You're not going to give me orders. I'm your father. You're not. You're not. You're not. No, listen, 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 Brenda. No, Brenda, listen.
Dad.
You're going to come home. And you're going to come home today.
To order you around. I'm just trying to make you understand.
Make me understand when you are here. We are not going to. I'm not going to make any other phone call. If you're not going to come home in the next 1 hour, I'm going to, wherever you are, get an Uber.
Dad,
Hapana, Brenda. No, no, no. Listen to me, Brenda. Come back home. Let's solve this issue when you are here at home.
Ũrĩa mũthaithaga.
Dad, will mom be around? Will the media people
It doesn't matter whether mom is going to be around. You just come.
Hiyo nikikuongelesha siku mbili atapita mlango. Mwenzake waona hapa nakuja hapa kunilaumu kwa kila kitu.
Dad, my mom.
She will not do anything. I am here. You just come.
Dad, mom hates me.
No, no, no. Me,
Ndomwĩra ndireanaga thikũ ici.
Brenda.
Egũgĩũka ndĩkĩmũrĩe.
Brenda, Just come back home.
Mama naongea hapo nyuma.
Let's solve this issue when you are here, when I can see you.
Daddy, uko huko ulienda kuamini mom.
Sijaamini mam, nimekwambia wewe kuja nyumbani. Chukua Uber, chukua Uber kuja nyumbani saa hii, kuja nyumbani saa hii. Hata naona ni kama kunataka kunyesha. Kuja saa hii.
Daddy, utalipa Uber.
Ah ah, Brenda. If you don't show up in the next 30 minutes, I am going to track you where you are. Sawa sawa.
Daddy, Daddy.
I'm not going to listen to any excuse. You are going to come in the next 30 minutes. So you're saying you are within Meru town. Which area are you exactly? Anyway, it doesn't matter. Wewe chukua Uber kuja nyumbani.
Utanilipia, Daddy, sina fare, utanilipia.
Ni pesa ngapi fare?
Si akuja na Uber, si akifika kwa gate tutailipa.
Aya, wewe just come with the Uber, I'll just pay. Just come with Uber. Just pick any Uber, I'll pay. Sawa sawa.
Make sure mom atanipiga.
Hata kupiga, we kuja tuongelee hii maneno tumalize. Sawa sawa.
Sawa.
And don't feel, I've told you, if you fail to come, I'll get you where you are right now. In the next 30 minutes, I'll be looking for ways to get you. I'll track your number.
Okay.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.